China ni fursa kubwa ya dunia, Waafrika tusilazie damu. Marekani wao walishaanza kufaidi fursa za China pamoja na kuwaponda. Marekani kakopa sana China kuliko nchi zote. Wa China ni soko kubwa duniani, wako bilioni 1.4, Afrika tunawauzia nini? China inafadhili miradi mingi Afrika kuliko IMF na World Bank. Mfadhili wa makala hii ni Asam Oil, wauzaji na wasambazaji wa mafuta Tanzania. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. China ina uchumi mkubwa. Uchumi uliojengwa kutokana na nidhamu kubwa, uwajibikaji halisi, moyo wa kujitolea, uzalendo wa kweli na adhabu kali kwa wezi na wala rushwa. Adhabu ya mwizi na mla rushwa China ni kifo. Wamenyongeka wengi tu. Wanaitumia falsafa ya kill one, terrify 1000 people kwa usahihi mkubwa. Yaani uwa mtu mmoja, uwaogopeshe watu 1000 waliokuwa na mpango wa kuiba waache. Hii falsafa ikija Afrika tutazika mpaka wakamata rushwa wenyewe. Lakini pia Wachina wamekuwa na falsafa kuu tatu zinazoongoza uchumi wao. Falsafa ya kwanza inasema, ukitaka kuwa tajiri anza na ujenzi wa barabara, unganisha nchi, bidhaa zisafiri. Vijiji vyote vya China yatokapo mazao vimeunganishwa na barabara, meli na ndege, ili iwe rahisi kufika sokoni. Hawa jamaa walianzisha ruti ya hariri, yani Silk Road, mwaka 138 kabla Kristo, ili kufanya biashara na dunia nzima. Wafanya biashara kutoka kila kona ya dunia walifika China. Silk Road ikachangamsha uchumi wa China. China maana yake ni land of silk. Anachokifanya Rais Xi Jinping tangu mwaka 2013 kupitia mpango wake wa ukanda mmoja barabara moja ni kufufua Silk Route. Jamaa inafadhili miundombinu ya usafirishaji katika nchi nyingi duniani. Siku ikikamilika China haitashikika. Wachina wamempa Xi Jinping urais wa milele ili atimize maono yake makubwa. Wameona demokrasia kupasiana vijiti itawachelewesha. China wamefanya hivyo kwa sababu hawana shaka na usafi wa viongozi wao. Ni viongozi wanaopambana kuacha alama badala ya laana. Wapo kwa ajili ya China na si vinginevyo, hili kwa Afrika haliwezekani. Falsafa ya pili inasema kujenga ulinzi imara kwa usalama wa nchi. China hawana mchezo na suala la ulinzi. Hata leo kuingia China watakuchunguza mpaka ukome. Wamekuwa hivyo tangu miaka hiyo mpaka leo. Imagine watu waliojenga ukuta kuzunguka nchi nzima isivamiwe na wahuni, unadhani ni jambo dogo? Zamani ubabe ndio lugha ambayo binadamu walielewana vizuri. Haki ilipatikana kwa nguvu na nchi zilijengwa kwa nguvu na jasho. Huna nguvu usidai haki. Ukuta huo waliojenga kulinda nchi yao unaitwa The Great Wall of China. Walianza kujenga tangu karne ya 3 kabla Yesu hajazaliwa. Upo mpaka leo. Una urefu wa kilomita 20,000 na ushenzi. Ni moja ya maajabu saba ya dunia. Ukifika China kaushangae. Unapofika kwenye ukuta huo unapokelewa na maneno ya mwenyekiti wao Mao Zedong yanayosema, kama hujawahi kupanda The Great Wall of China wewe sio shujaa. Basi kila mchina anatamani asife hajaupanda. Ni spirit nzuri kwa kweli. Mpaka sasa ulinzi na usalama wa China ni jukumu la kila mchina. Kuna mtawala mmoja aliwahi kupitisha sheria ya kila mchina kuwa mjeshi. Mpaka leo wa China wamekaa kijeshi-jeshi tu. Hata ongea yao iko kijeshi-jeshi. Wanaongea utadhani wanakufokea, kumbe wako hivyo. Kumkuta mchina amesimama juani masaa 12 akilinda asiibiwe simenti na mafuta ya katapila ni jambo la kawaida sana. Sisi Waswahili supervisor utakuta kajificha chobisi analewa na demu.
Ndio maana miradi yetu kuisha ni ngumu. Na falsafa ya tatu inaitwa saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Ni falsafa inayowajengea vijana utamaduni wa kufanya kazi kwa masaa yasiyopungua 12 kwa siku. No sweat, no sweet. Maendeleo yanategemea uwajibikaji wa vijana. Ujana umejaa uchangamfu na matumaini. Vijana wa Kichina wamefundishwa kazi na sio kutumia hovyo ujana wao. Unaweza kuwaona washamba. Ndiyo maana Mchina akikutana na Mswahili lazima wagombane kwa sababu ya hulka ya uvivu na saundi. Uvivu ni hali ya kukosa hamasa ya kutenda. Huku kwetu kuna mpaka mvivu wa kusema, mvivu wa kusikiliza, mvivu wa kujieleza, mvivu wa kufikiri na mvivu wa kupika na kupakua. Mwingine yuko shapu kupakua ambavyo hajapika, huu ni unyonyaji. Kama una vidola vya uvivu usifanye kazi na Wachina. Utawaona kero maana hawa jamaa linapokuja swala la kazi hadi siku za Jumapili hawana kupumzika. Wao ni kazi kazi tu. Sisi huku kwetu kuna mtu kila siku haishiwi sababu za kuchezea kazi. Utasikia oi, leo nitachelewa kuingia mzigoni, nimeamka vibaya, jana nilizima sana. Huyu akifanya kazi kwa Wachina ataumia. Leo hii China ina nguvu kazi ya zaidi ya watu milioni 900. Lakini pia kiwango cha watu kufanya kazi China ni asilimia 68, kiwango cha juu kabisa duniani. China ina watu wengi wanaofanya kazi kuliko wanaokula bure kama huku kwetu Afrika. Chukulia mfano hapo kwenu tu wala usiende mbali. Angalia nyumba ina watu wangapi na wangapi wanaleta mkate wa kila siku. Utashangaa watu wanavyoishi kwa jasho la mtu mmoja. Katika hili lazima tubadilike. China hata kiwango cha wazee katika kufanya kazi kiko juu. Na wakati sisi huku kwetu wazee wengi wanasubiria kufa. Kidogo wanajeshi walau wakistaafu wanajikongoja na kazi za ulinzi. Unafika kwenye lindo unakuta mjisinzilia maskini ya Mungu hadi huruma. Sasa huyu analinda nini au analinda kifo tu? Haya mambo nyie yanasikitisha. Kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita China imezalisha wahandisi milioni 60 na kuifanya kwa nchi yenye idadi kubwa zaidi ya wahandisi duniani. Wakimaliza masomo wanasambaa duniani kutengeneza ajira zaidi. Wako kila kona ya Afrika, wanajenga, wanalima, wanafuga, wanatibu na wanaendesha mitambo pia, tena kwa akili kubwa sana. Ukizubaa wamekupiga na hutajua walipokupigia, akili kubwa. Sasa kwa hali hii wa China wanashindwaje kutengeneza magari, meli, ndege na jua lao? Leo wa China wametengeneza meli ya kwanza ya kitalii. Inaitwa Adora Magic City. Inakula abiria 5246. Ina vyumba vya kulala 2826. Ina banda na shopping centers, swimming pools, casino na kila anasa unayojua hapa duniani. Ni pesa yako tu kwenda kula. Kama huna hela kuiangalia hiyo meli tu ni utalii tosha. Ukipanda je? Tutafute pesa mwamba, tukale bata China. Kula bata sio dhambi ujue. Halafu China ni ya pili kwa vivutio vya utalii duniani baada ya Italia. Ndiyo maana kila kukicha wanaboresha mazingira yao. Ila hata sisi tuna vivutio vingi vya utalii ujue. Sema tu ukitaja utalii Mswahili anafikiria mzungu. Mswahili hata akienda kutalii anataka abebe mpaka vyakula vyake na halali mbugani kwamba bei ni kubwa. Utalii ni pamoja na kula bila kuulizia bei bro. Ni hawa wahandisi milioni 60 ndo wametengeneza meli kubwa duniani ya kubeba kontena yenye ukubwa viwanja 4 vya mpira wa miguu. Karibu nusu ya oda za meli kote duniani zinatengenezwa na Mchina. Haya majitu yana akili sana mpaka Denis Mpagaze anatamani kuyapeleka kwa Kibondo yakawaamshe wa wenzake. Sasa wameingiza ndege yao kubwa sokoni kupambana na makampuni ya Boeing ya Marekani na Airbus ya Ulaya. Inaitwa C919. Kampuni ya Bombardier ya Canada na Mitsubishi Heavy Industries ya Japan ziliwahi kujaribu kutengeneza ndege kubwa za abiria zikashindwa.
Leo Mchina ameweza, makofi kwao tafadhali. Hadi sasa ndege yao imepata zaidi ya oda 1200 za ndani na nje ya nchi. Uzuri soko kubwa la China liko China. Watu bilioni 1.4 si haba. Hapa hata wasipopata wanunuzi kutoka nje wao wanatosha. Halafu ili ndege moja C919 kukamilika inahitaji vipuri zaidi ya milioni 2.5 na asilimia 90 ya vipuri vya ndege hivyo vimetoka kwa kampuni za China. Labda nachoweza kusema ni kwamba anguko la Boeing na Airbus linakaribia. Walianza Boeing kabla ya Airbus, ila sasa hivi Airbus imeipiku Boeing kwenye mauzo. Biashara ni ubunifu. Ukilala unapotea, ndiyo maana BlackBerry na simu za Nokia hazipo. Google Pixel, iPhone na Tecno zinatamba. iPhone ni simu za washamba. Google Pixel simu za wajanja, eti hakuna mjanja anatumia iPhone jamani. Miaka 10 iliyopita hakuna aliyefikiria kuwa Yutong, Zhongtong, Higer, Golden na Dragon zingeziondoa Scania, Marco Polo, Volvo, Isuzu na Nissan kwenye barabara za Tanzania. China ni wabunifu wakubwa sana. Kwani kuiga ubunifu huu kuna ubaya jamani? Anyways, labda nikuambie tu. Falsafa hizi tatu za barabara, ulinzi na kazi kipimo cha utu, ndiyo inayoifanya China kuamka kila ilipoanguka. Wao wanaita anguka mara 7, inuka mara 8. Mpaka karne ya 12, uchumi wa China ulikuwa mkubwa mara tatu ya uchumi wa Ulaya. Lakini baadaye ikaja kupoteana. Kuna kipindi China ilikuwa juu sana mpaka Mtume Muhammad akawaasa wafuasi wake wakatafuta elimu mpaka China waje wasaidie dola ya Kiislamu wakati huo. China sasa imerudi kwa kasi kubwa duniani. Katika teknolojia China ni ya moto sana. Sasa wametengeneza jua lao. Lina joto mara 5 zaidi ya jua la kawaida. Linatoa nyuzi joto milioni 70 za centigrade kwa sekunde. Hii projekti iko katika mji wa Anhui. Ila hizi akili za Wachina hizi watakuja kutusababishia balaa mjue. Sasa wakishindwa kulikontrol hilo jua likahamia huku kwetu itakuwaje? Hii kwa kweli sijaipenda sana, nina mashaka makubwa. Lakini tuacheni matani. Teknolojia ya China imetusaidia sana Afrika. Kuanzia kwenye matumizi ya simu, bodaboda mpaka vifaa vya kilimo, maisha yamekuwa mepesi sana. Na hii ndege yao hii ndo kabisa. Kila Mwafrika sasa atapanda ndege. Tunakoelekea watu watapaki flight jet bar, Mchina hana mbambamba. Leo China hakuna umaskini. Ni taifa pekee duniani lililofanikiwa kumaliza umaskini wa kunuka nchini kwao. China ina mabilionea 495 na mamilionea milioni 6 na laki 2. Kati ya hao mabilionea 85 ni wanawake, upo mpaka hapo. Uliwahi kujiuliza kwa nini Afrika hakuna wanawake katika anga za mabilionea? Wanawake mnafeli wapi? Bwawa kubwa la kufua umeme duniani liko China. Linaitwa Three Gorges Dam. Nchi yenye satelaiti nyingi duniani ni China pia. Zinamnyima Marekani usingizi kabisa. Kila siku analialia kwamba Wachina wanadukua teknolojia yake. Sasa wafanyaje wao, mbona walidukua madini yetu na kukatisha maisha ya viongozi wetu makini? Mkuki kwa nguruwe sio? Wachina wanaiba akili, hawaibi hela, makofi kwao tena. Lakini pia daraja refu kupita yote duniani liko China. Bandari bize sana duniani ziko China. Muuzaji mkubwa magari duniani sasa ni China, sio Japani tena. Wakati wenzetu wanapiga pesa kupitia bandari zao. Sisi tunabinafsisha kwa sababu eti tuna miundombinu mibovu ya kuzisimamia. Kwani tunashindwa nini kuwa na wasimamizi wasafi? Chinja wezi watatu tu hadharani uone kama bandari hazitajenga uchumi wetu. China ukiiba umekwenda. Reli bize na yenye kasi zaidi duniani iko China.
China ina zaidi ya airports 241. Ina zaidi ya mito na bandari 2000. Nchi nzima tuna ndege moja tu ya serikali, hizo nyingine zote ziko hoi, hujuma au ni nini? Kwani fast jet iko wapi? Nimeimisi tu maana Wasukuma walisafiri mpaka na kuku, haikuwa na bei za kichinjaji. Afrika sisi ni kituko cha dunia. Tumebinafsisha kila kitu kuanzia madini, barabara mpaka afya zetu. Sisi ni kichefuchefu kweli kweli. Tuna mali kibao ila ni ombaomba kimataifa. Mungu atakuwa anatucheka sana na shetani atakuwa anacheka mpaka na kufa. China leo hii ina jeuri ya uchumi mpaka inaikopesha Marekani. Marekani ndiyo mkopaji mkubwa wa Uchina kuliko nchi yoyote ile duniani, lakini sisi hawataki tukope. Wanasema hii mikopo ya China ni hatari sana. Sasa kama hiyo mikopo ni hatari, mbona wao wanakopa? Lakini ni mikopo ya nani iliwahi kuwa mizuri kwetu Afrika? Ingekuwa mizuri, deni la taifa lingekuwa linakuwa kila siku. Mtu mwenye akili akikwambia jambo la kijinga na wewe ukakubali, atakudharau. Alisema Mwalimu Nyerere, ila Nyerere naye alikuwa na madongo. Sasa si bora tukakope tu China kuliko kuendelea kukopa huko tusipoweza kulipa. Kwanza benki za China zinakopesha kwa riba ndogo. Na hazina longolongo zenye masharti ya ushoga na usagaji kwa jina la haki za binadamu. China, unaomba mkopo asubuhi, jioni unadaka chako e bwana. Na bado hawaingilii mambo yako ya ndani hata kama una miradi ya kula watu wako. We kula tu, si umeona ufahari? Lakini nachowapendea China hawatuchukulii sisi kama maskini wenye njaa. Wagonjwa na ombaomba kama wanavyotuona wazungu. Kuna siku Denis Mpagaze alikwenda Ujerumani, walimpokea wakamuuliza, unawezaje kuishi kwenye vita namna hii? Wanajua Afrika ni moja, hawa nao ni kituko. Eti anasema Waafrika wote tunafanana. Wachina wanatuchukulia kama binadamu huru wenye utashi na dhamira ya kuishi tutakavyo. Ndiyo maana hutosikia hata siku moja Mchina kitupangia cha kufanya. Sasa kaombe mkopo huko magharibi uone. Unaomba mkopo leo, unakuja kupata shida ilishaisha kitambo, mkopo wa nini sasa? Ndiyo maana hiki kitendo cha China kuipa Afrika mikopo rahisi hazikuzifurahisha nchi za magharibi, ambazo zimekuwa zikinufaika kutokana na kutupa mikopo chefuchefu na kutuacha kwenye mitego ya madeni yasiyolipika. Una bandari, una madini, una magogo, una wanyama halafu deni halilipiki. Kwani sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. China inatufundisha kuvua samaki, nchi za magharibi wanatununulia samaki. Ndiyo maana huwa nasema kuendelea kuzitegemea nchi hizo za magharibi ni kuitangazia dunia kwamba tumekubali kuwa maskini na washenzi wa kudumu. Sasa mtu anakupa mkopo wa vyoo na kondomu, anaondoka na dhahabu, magogo na pembe za ndovu, nadhani huyu anakupenda. Hii ni sawa na kumwekea drip ya maji mgonjwa mwenye njaa. Eti kwa sababu maji ni uhai, halafu unasema umemsaidia. Hapo umemsaidia au umemua? Maji ni uhai lakini yanaua. Kuna mtu mmoja alinichekesha sana. Aliposema kama mpaka leo Afrika tunaomba watujengee sehemu za kujisaidia. Halafu anasimama waziri jukwani kuishukuru serikali kwa kutujengea vyoo wananchi wake kwa msaada wa Benki ya Dunia. Mwenyekiti Mao Zedong aliwahi kutuasa wa Afrika. Tuondokane na ulevi wa kudhani maendeleo lazima yaletwe na wazungu tu, lakini hatukusikia. Maendeleo ni kazi ngumu. Hayajawahi kuletwa kwa ufadhili na fadhila, yanaletwa kwa nguvu na jasho. Nchi za magharibi zilikuja na mpango wa kuziruhusu nchi za Afrika kuuza kwenye masoko yao. Unaitwa mpango wa AGOA. Hata hivyo masharti yake ni sawa na kutuambia msije kuuza kwetu tu. Unaambiwa ukitaka kuuza kahawa za organic kwenye soko lao, basi asipite mtu aliyefanya kazi kwenye shamba la kawaida, ataziambukiza. Tanzania tumewahi kupeleka nanasi Marekani, wakasema nanasi zetu ni kubwa sana jamani. Mchina yeye kasema twende tukauze kwake bila masharti. Tanzania tumepewa fursa kupeleka soya na unga wa muhogo.
Angola, Benin, Burkina Faso na Mali wanapeleka mafuta China. 20% ya pamba inayotumika China inatoka Cote d'Ivoire. Ethiopia wenyewe wanasupply kahawa. Na Namibia ndo msambazaji mkubwa wa samaki China. Mwaka 2022 thamani ya biashara kati ya China na Afrika ilifikia dola za Kimarekani bilioni 282. Lakini pia China imezipa nchi 21 za Afrika hadhi za kutotozwa ushuru kwa 98% ya bidhaa zinazouzwa China. Hata Tanzania pia tumo. Halafu China ina mahusiano mazuri na nchi 179 na balozi katika nchi 174. Ni kwa sababu ya sera yao nzuri ya mambo ya nje. Inaitwa conformity without uniformity. Ni sera iliyokataa kurithi adui wa mtu, ndio maana China ina mahusiano mazuri na nchi zenye mgogoro na Marekani kama Myanmar, Korea Kaskazini na Iran. Sera yao inaruhusu kushirikiana hata na shetani, kikubwa malengo yako yatimie. Hii nimeichukua hii. Sera hii inaweza kukusaidia kale katoto kamlokole kalikosoma kwa shida. Kakapata kazi kampuni ya bia yenye mshahara mzuri na kaacha kazi kwamba ni dhambi. Haka ni kazuzu. Halafu wa China ni watu wenye akili sana. Hawa jamaa wameliteka soko la dunia kwa sababu wanatengeneza bidhaa kulingana na hali ya mteja. Bidhaa moja ina grade zote. Kuanzia grade A mpaka F, hawakulazimishi. Wachina wana iPhone ya 700,000 na iPhone ya milioni 7. Ukiziangalia zinafanana kabisa. Zimepishana viwango, kazi kwako. Wao wanachotaka ni mtu atumie iPhone wamuone. Gharama ya iPhone si kazi yao, akili kubwa. Tuongezeni bidii katika kufanya biashara na China ndugu zangu. Hizi ngonjera za kwamba wanataka kututawala ni dhaifu sana, tuacheni unazi. China ingekuwa na mpango wa kututawala wangesha tutawala kitambo. Maana wa China wameanza kuja Afrika kabla hata ya kina Vasco da Gama hawajazaliwa. Vasco da Gama alizaliwa mwaka 1469. Na wakati mwaka 1414 baharia mchina Zheng He alishakuja Afrika na msafara wa meli 317 na Wachina 28,000 kutafuta fursa za biashara Afrika. Tena nakumbuka walifikia pale Malindi Kenya. Wakati wanarudi Uchina meli yao moja ilizama. Waliokoka waliweka kambi kwenye kisiwa cha Lamu mpaka leo kuna vizazi vyao Kenya. Hata hivi majuzi kuna binti alipewa scholarship ya kwenda kusoma China kutokea hapo Lamu. Anaitwa Mwamaka Sharif, ni kizazi cha hao mabaharia wa Kichina. Marekani anamchukia Mchina kwa sababu anarahisisha maisha magumu ya Mwafrika. Ugumu wa maisha ya Mwafrika ni mtaji kwa nchi za Magharibi. Lakini kinachowanyima usingizi nchi za Magharibi ni maneno ya Napoleon Bonaparte. Aliposema China is a sleeping lion. When she wakes she will shake the world. Kwamba China ni simba aliyelala, siku akiamka atatikisa dunia. Ndiyo maana propaganda za kuidunisha China ni kali sana. Kila mtu sasa anaponda bidhaa za Wachina na wakati ndoo zimemrahisishia maisha. Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya China. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.